Vita kati ya Iran na Marekani pamoja na Israel vimefikisha takriban miezi 6 tangu kuanza kwa mashambulizi makubwa mwishoni mwa Februari mwaka 2026. Licha ya Marekani na Israel kulenga kudhoofisha uwezo wa kijeshi na nyuklia wa Iran pamoja na kuleta mabadiliko ya kisiasa nchini humo, Iran bado haijaanguka na serikali yake inaendelea kushikilia madaraka. Hali hiyo imefanya vita kuingia katika kipindi cha mvutano wa muda mrefu bila suluhisho la wazi la kidiplomasia. Mataifa ya Kiarabu ya Ghuba yamejikuta katika hali ngumu zaidi kwa sababu licha ya kutokuwa sehemu moja kwa moja ya vita, baadhi yao yamekuwa yakilenga na makombora na ndege zisizo na rubani za Iran. Mashambulizi hayo yameathiri vituo vya kijeshi vya Marekani, miundombinu ya nishati, safari za ndege na shughuli za kiuchumi. Ripoti zinaonyesha kuwa mashambulizi dhidi ya mataifa ya Ghuba yameongeza hofu kuhusu usalama wa nchi hizo na uwezo wa Marekani kuzilinda. Swali kubwa linalowakabili viongozi wa Kiarabu ni kama wataendelea kutegemea Marekani kama mshirika wao mkuu wa usalama au waanze kujenga ushirikiano mbadala. Vita hivi vimeonyesha udhaifu wa uwepo wa kijeshi wa Marekani katika eneo hilo, huku baadhi ya nchi za Ghuba zikianza kutafuta uhusiano mpana zaidi wa kiusalama na mataifa kama Uturuki na Pakistan, Arabia. Changamoto nyingine kubwa ni miongoni mwa Hormuz, njia muhimu sana kwa biashara ya mafuta duniani. Iran imeendelea kutumia kama chombo cha shinikizo katika mzozo huo, huku usafirishaji wa mafuta na bidhaa kupitia eneo hilo likikumbwa na vikwazo na hatari za kiusalama. Vita hivyo pia vimeathiri uchumi wa mataifa ya Kiarabu kupitia kupanda kwa gharama za usafirishaji, bima, nishati na biashara. Mashambulizi dhidi ya miundombinu na meli yameongeza kutokuwa na uhakika kwa wawekezaji na kampuni za kimataifa zinazofanya biashara katika eneo hilo. Wakati huo huo, mataifa ya Ghuba yamejaribu kulinda uchumi wao bila kuvuruga uhusiano wao na Marekani wala kuchochea baadhi ya mvutano na Iran. Baada ya miezi 6, swali kubwa sasa ni vita vitaishaje na nani atakuwa na ushawishi mkubwa Mashariki ya Kati. Marekani imeongeza shinikizo la kiuchumi na vikwazo dhidi ya Iran, lakini Tehran bado ina uwezo wa kupinga shinikizo hilo na kutumia eneo la Ghuba kama sehemu ya ushawishi wake.